Na kwa hivyo kanisa la Bwana siku ya leo, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba Mungu hubadilisha maisha, habadilishi maisha ya kwa nguvu. Ngai ndangĩgũcenjia kia hinya, hawezi kuja kwako na gun point akwambie kutoka leo usi umeokoka ndio, sasa nataka ubadilike uwe mtu mpya. Hapana, Mungu hatafanya hivyo, hawezi kulazimisha ubadilike. Kile Mungu atafanya ni chepesi sana. Mungu atakuja kwako na kubadilisha namna unavyofikiri. Praise the name of the Lord. Atabadilisha namna unavyofikiri. Anasema, nirudie hapo, wala msiufatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kuo nĩ Ngai ũraruta wĩra wa gũcenjia meciria maitũ na ngoro citũ. Mugeuzwe, mufanywe upya. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa anasema, na ndio nakwambia Mungu atafanya by force. Atakuja kwako akwambie, dada yangu, your thinking pattern sio hiyo, nataka ubadilishwe vile unavyofikiria. Ile nia yako nataka ubadilishe. Mgeuzwe katika nia zenu na mfanye upya nia zenu, mgeuzwe na mfanye upya nia zenu. Na kwa hivyo Mungu hatakulazimisha. Ngai ndangĩgũtindĩkĩrĩria atĩ ũgarũrũke, hatafanya hiyo, lakini atakuja kwako akupeletee neno lake, ndio mawazo yako na nia yako igeuzwe na ifanywe upya. Na ikifanyika upya, sasa Biblia inasema mtaweza kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza. Praise the name of the Lord. Ukigeuzwa, kuna mambo Mungu anaita mapenzi ya Mungu ambayo ni mema na ya kupendeza. Haya mapenzi hayaonekani tu katika ile hali ya kawaida. Ni mtu ambaye amebadilishiwa nia, amefanywa upya na kubadilishiwa hiyo nia na kufanywa upya, ndio tupate kuona mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo mpendwa, nasema kuna mambo mengi Mungu ametuandalia maishani mwetu. Lakini pia mambo haya yote yatatokana na nia zetu, kama tutakubali Mungu ageuze nia zetu na afanye upya nia zetu.